J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, siku nyingine tena, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Mchome Mapovu, tunazungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania. Bila shaka unamfahamu Mchome Mapovu na umezoea kumuona hapa, ni shabiki wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, timu ambayo imekuwa na baraka sana msimu huu pre-season ya kibabe pale Misri, lakini pia tukiona maandalizi yao ni ya moto sana kuelekea msimu unaofuata. Mchome Mapovu, ubaya ubwela.
Naam, naam. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Yaani unajua Simba kwenye mitandao ya kijamii tembo, uwanjani sasa sungula.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani kwenye mitandao ya kijamii waga ni wababe sana, ila uwanjani sasa wadogo kweli kweli. Yaani ukimsikiliza msemaji utasema anaizungumzia Barcelona au Manchester City, ila timu anaizungumzia sasa ukiangalia uwanjani kama maji maji ya Songea, watu wajipigia tu.
Wanajipigia ukiwa na maana gani Mchome Mapovu?
Kwa hiyo ina maana wewe ndani hujasikia Misri chuma sita huko.
Taarifa za uzushi bwana hizo Mchome.
Ushi, dunia haina siri. Wewe waendelee tu kuwa wasiri hivyo hivyo. Wae. Lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Tufiche. Mwisho wa siku atakuja aonekane tu.
Hiki ambacho kinacho trend Simba kupiga goli 6-2 ndio ubaya ubwela.
Na ubaya ubwela huo. Ubaya ubwela, yani kitu chenye roho mbaya. Lakini sema mimi nimpongeze tu msemaji, anajitahidi sana kutujenga. Sema anawasemea wasiokuwa na nguvu, wanapigwa wote. Msemaji anajitahidi, sema anaisemea timu ambayo haina nguvu. Msemaji tunaye, ila anaisemea timu ambayo inamwangusha, anaonekana muongo.
Bwana Mchome Mapovu, pre-season inaendelea kule Misri kwa klabu yako. Tunaona picha ambazo zina trend kule, wachezaji wakiwa na furaha. Jana ilikuwa birthday ya Mukwala. Tumeona timu yajijenga kwa furaha. Wewe hii inakupa tafsiri gani ukiwa kama shabiki wa Simba?
Yaani kwanza imenikera, mwanaume birthday unasherehekea kwa kumwagiwa maji. Mwanaume tuko usherehekea birthday kwa kupigwa makofi. Wewe ndio mwanaume kidume, piga makofi. We nini babu? Mwagiliwa hata wewe chafu ndio mwanaume unamwagiwa maji. Birthday ni nzuri, imeenda vizuri, nashukuru. Wachezaji wana furaha, lakini mimi naona kama Misri timu imeenda kujificha.
Kwa nini kujificha?
Si haitaki maovu yake yaonekane, matokeo kama hayo yasijulikane. Kama timu inacheza vibaya isijulikane, lakini niwaambie tu kitu kimoja, viongozi wawe serious na hawa wachezaji. Wachezaji ni wazuri, lakini wachezaji waliopo tayari wanaanza kuwavunja moyo wenzao. Mimi naamini pre-season kuna day 1, day 2, day 3 hadi siku ya mwisho. Na maanisha nini kusema hii? Ina maana pre-season kuna program ambazo zimepangwa kwamba wachezaji siku ya kwanza watafanya hiki, siku ya pili hadi siku ya mwisho wamepanga kabisa timetable. Lakini mpaka leo kuna wachezaji ambao hawako kambini. Haijulikani wameachwa, haijulikani wapo. Na kama wapo wenzao wanaendelea na mazoezi, na maana wao wakija wanaenda kufanya mazoezi ya peke yao, si ndio? Hiyo ni pre-season, mmeenda kuzurura. Kwa viongozi wawe na yani viongozi wa Simba bana. Ukisema uanze kuwazungumzia wanasema mnatusema sana. Ukinyamaza wanafanya ugoro. Sijui hata tufanyeje. We mpaka sasa hivi Kibu hayupo kambini. Wakati Kibu ndio mchezaji wa maana mimi naona aliyebaki pale. Ayubu Lakred karudi kibonge kabisa. Ukimwangalia Ayubu Lakred ana kitambi. Bonge kibonge. Inachosha sana. Kwa hiyo ina maana wanaanza pre-season baada ya kujiandaa na msimu ujao, wanaanza kujiandaa na kukata uzito wa wachezaji. Inachosha sana kwa kweli.
Bwana Mchome Mapovu, tunaona ambacho kinachoendelea hivi sasa ni sakata la Chama dhidi ya Simba Sports Club. Chama anahitaji bwana apewe kile ambacho anahitaji kupewa, aendelee na maisha yake ndani ya Young Africans. Wewe kama mdau wa soka lakini pia shabiki wa Simba Sports Club ambaye mlifurahia wakati Chama akiwa kwenu, hili unaongeleaje?
Unajua wahenga kwa hili sakata la Chama wana kanyimbo kao wanaimba kuachwa kuachwa tindindi kuachwa ni shughuli pevu, Oh, mbaya zaidi kwa yule unayempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, kwa mawazo. Kuachwa ni shughuli jamani. Oya, kuachwa sio masiala, kuachwa kunauma. Chama katuacha wakati ambao Simba tunamhitaji. Kuachwa sio jambo rahisi. Kuachwa singekuwa rahisi kiasi hicho, Simba tungempa Chama release letter tangu siku ya kwanza Chama alivyotangazwa na Yanga. Ina maana Chama katuacha kipindi ambacho tunamhitaji. Maumivu. Maumivu inauma. Viongozi wanaumia. Ina maana hii inaonesha huu sajili tulioufanya bado hatujapata mchezaji mwenye kaliba yake. Pengo lake la Chama halijazibika. Ndio maana kumpa release letter inakuwa ngumu. Tunatamani Yanga wakose na Simba sisi tukose, lakini inakuwa ngumu kwa sababu mpira unaendeshwa na katiba na kanuni pia. Kumwacha mchezaji kama yule inakuwa kazi. Kwa kinachofuata tunabaki na maumivu, tunabaki kuumia. Sasa unampeleka Chama, unamnyima release letter, anakupeleka TFF anakushinda, sikujizalilisha huko. Na wananchi wanavyojua kutamba, so watatucheka mpaka tukome. Viongozi tusifike huko. Kama mkataba wake umemruhusu kuondoka, mwacheni aende. Kumng'ang'ania ni kuonesha udhaifu. Kwa hiyo bana, Simba inabidi wampe mkono wa kwaheri kwa sababu yashatupa mkono wa kwaheri, na watujengee confidence mashabiki kwamba tuna timu nzuri yenye uwezo wa kupambana hata bila Chama. Lakini kitendo cha kuendelea kumng'ang'ania mchezaji, ina maana mchezaji ni mkubwa kuliko timu. Sio jambo la kheri wala sio jambo zuri. Yeah.
Au mnaogopa kumuona Chama dabi bwana akiwa amevalia jezi ya njano?
Bwana atatuadhibu sana na ana hasira na sisi sana. Na shida akivaa ule uzi, wale wachezaji wa Yanga wanakuwa wana mizuka. Wana mizuka. Kwa hiyo kitendo cha kuvaa ile jezi ya Yanga na akaenda kucheza na Simba bana, tushamcheka kazeeka, atatamani atuoneshe ni kijana kiasi gani, atatuadhibu. Na hicho kitu ndio viongozi wa Simba kinachowakasirisha, ndio maana wanamchelewesha ili lizileta ili angalau Clatous Chota Chama kwenye ngao ya hisani asiwepo. Ndio hicho kinachoumiza roho.
Nahisi akiwepo mchango wake utakuwa ni mkubwa sana zaidi.
Chama ana assist nyingi sana. Chama ana assist na Yanga wamemuongeza mfungaji. Na maana kama Chama ana assist mbili tayari tushakufa goli mbili. Aziz Ki ana goli mbili tayari tushakufa goli nne. Pacome 1 5 Max Dube si 8 hizo. Chama anafunga na assist, na akiwa Yanga anataka to prove wrong. Kwa kazi tunayo wazee. Mimi naamini kabisa Clatous Chota Chama hajaisha, na wampe mkono wa kwaheri ili angalau siku ya mechi atuonee huruma.
Lakini kitu ambacho Mchome kipo, bado hujaiona Simba yako. Umeshaanza kukata tamaa mpaka hapo.
Simba hatuna timu. Simba tuna wachezaji ambao tuwaunganishe waje kuwa timu. Project hamna project ya msimu mmoja. Sio kwamba mimi nimekata tamaa, lakini football ni mchezo wa wazi. Hamna timu iliyofanya project kwa msimu mmoja ikaperform. Hata ukija kibongo bongo, Azam imeandaa project kwa misimu minne ndio imeshika nafasi ya pili. Ko Simba haiwezi kuwa ni project ya msimu mmoja, ni misimu mitatu minne ndio unakuja kupata timu. Hawa wachezaji waliosajiliwa wanahitaji kumachua, wanahitaji kuzoea hali ya hewa, wanahitaji kuzoea pressure ya Tanzania. Hawawezi wakavifanya hivyo vyote kwa msimu mmoja. Wanahitaji kuzoea matusi ya akina Mchome. Hawezi kuzoea kwa msimu mmoja. Kwa hiyo lazima wanahitaji muda wa maandalizi mazuri ambayo yatawafanya kuwa bora, na sio kwa msimu mmoja, labda misimu miwili mitatu. Kwa ndio maana mimi msimu ujao Simba hapana, sioni.
Wakati wana Simba wameshaanza kuota ubingwa mapema kwa vitu ambavyo vinafanyika kwa pre-season.
Pre-season vinafanywa na nani? Nani ameshuhudia? Kama taarifa zinatoka kule, zinatoka taarifa za sisi tuliofungwa, hauwezi kusema ni nyepesi au ni rahisi kiasi hicho. Pre-season ni maandalizi ya msimu ujao. Kila timu iko pre-season. Azam iko zake Zanzibar, wachezaji wote wako kambini. Yanga iko Avic Town, wachezaji wote wako kambini. Simba iko Misri, iko na wachezaji nusu. Unasemaje unaenda kuchukua kikombe msimu ujao? Tena nusu ni wapya, kocha mpya, mazingira mapya. Unasemaje unaenda kuchukua ubingwa msimu ujao? Pre-season Misri, mechi Manungu, mechi Turiani, mechi unaenda wapi? Mechi unaenda Kigoma. Brother, mechi Morogoro, mechi Arusha.
Mechi Tanga, pre-season Misri.
Bora kunaambia Simba wamekosea kufanya pre-season nje na mazingira ya game ambazo zitapochezwa za ligi ya ndani.
Pre-season na mazingira unaochezea mpira yaendane. Umeelewa vizuri? Hali ya hewa ya Misri na Bongo tofauti. Hali ya hewa ya Misri na Morogoro tofauti, na Mbeya tofauti. Kwa mimi nadhani ingefikia moment viongozi wakajitathmini, haya mambo ya kwenda nje ni kuharibu hela. Wangeenda pre-season humu Tanzania, mbona vipo maeneo ya pre-season ni mengi. Wangetafuta hata sehemu wakaandaa pre-season, si fresh. Kwani pre-season si sehemu ya mazoezi tu? Si ndio maana yake kuandaa timu kwa msimu ujao? Kuna haja gani ya kusafiri kwenda mbali hali ikiwa pre-season mechi inachezewa huku? Mimi naona kama vile tunapoteza muda. Unaenda pre-season kule unarudi Yanga na kuwa goli 10, goli 5, ina faida gani?
Nadhani hiyo inawezekana.
Kama saba msimu wa mwaka jana imewezekana Yanga ile, Yanga hii iliyo bora goli 10 inashindikanaje? Tena Simba ina timu ina wachezaji ambao wapya watupu. Inawezekana.
Neno la mwisho unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Simba lakini pia wadau wa soka wakiwa na kufuatilia Mchome Mapovu? Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda naviongea hata kukubaliana navyo na huwa vinawakera sana Mchome kutokana na comment ambazo pengine unazipata na pengine tunazipata sisi.
Wapunguze kutukana familia yangu. Wananitukania sana familia, afu haipendezi. Mambo ya mimi na nyie wadau yaishie kwetu, masuala ya kuingiza wazazi, tunaonekana watoto hatujalelewa vizuri, wakati sisi wengine ni baba wa familia, mnakuwa mnatukosea. Sometimes wife anasoma comment, anaona mnamwandika labda Mchome si upinde wa mvua, ana mind. Kuna moment hadi anasema acha basi haya mambo ya mpira, acha kuwa unasema hivi, na mimi inaniuma sasa nifanyeje? Kwa mimi nachowahusia mashabiki na wapenzi wa soka waache kututukania familia zetu jamani, hazihusiki. Sisi wengine ni vidume kweli kweli, tuna wanawake kibao na tuna watoto. Unaweza kuniambia mimi upinde, ukiomba ushahidi utatoa. Waache kututukana, wasikilize maneno yetu, wakiona anafaa wayachukue, wasipona anafaa waachane nayo, sio lazima. Lakini unavyoanza kucomment matusi, mimi naanza kuwashtaki mmoja baada ya mwingine, na wachukulia hatua. Nimechoka. Nikisema Simba mbovu inafungwa, bado wanasema Mchome alisema ukweli, lakini kipindi nasema wananitukana, inakuwa ileti maana. Ina maana gani sasa hiyo?
Maneno machache kwa Engineer Hersi kuelekea msimu ujao, unamwambia nini?
Natamani msimu ujao kiongozi, mtupe nafasi na sisi kwenda kuitazama klabu bingwa. Kama Yanga ataenda kucheza kimataifa, akihitaji mashabiki waende, na sisi tukituma maombi wayapokee, no matter atakuwa ni shabiki wa timu gani.
Na nyinyi wakina nani Mchome?
Wapo mashabiki wengi wanaotamani kushabikia klabu bingwa. Mimi nimekataa kwenda shirikisho, sio mimi peke yangu, wapo wengi wananiambia Mchome, hata mimi siendi shirikisho bwana. Kwa hiyo mashabiki kama hao wakihitaji kwenda kuiunga Yanga support, kwa sababu linapokuja swala la kitaifa Watanzania ni wamoja, waturuhusu twende nao, wasitubague kwa sababu sisi ni Simba, basi tusiende kuangalia mechi zao. Kama watatoa nafasi ya mashabiki labda 30 kwenda nchi za nje, basi na sisi mashabiki wa Simba tuliogoma kwenda shirikisho watubebe tukaangalie burudani.
Wao wategemea kuona burudani.
Burudani, wapenda burudani, twende huko tukaipate burudani. Yeah.
Chama kwa eti chama. Yanga wanahisi mpinzani wake nani ligi ya mabingwa kule kwa sasa ni level alizofikia. Tumeona msimu uliopita robo finali alishia.
Mpinzani wa Yanga sasa hivi kuna Ahali, kuna Petro de Luanda, kuna Mamelodi, au ndo wapinzani wa Yanga wakuu.
Lakini anaanzia mwanzo Yanga.
Yanga ni mpya kwenye mashindano, sio mkongwe kama sisi. Kwani sisi tunabebwa na historia ya misimu minne iliyopita, lakini Yanga kama msimu huu akifanya tena vizuri, msimu ujao hatuanzia hatua ya awali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sasa wewe unaanzia second round unapigwa unatoka. Alianzia hatua ya awali anatoboa. Kwa hiyo nani bora? Bora yeye, sema ndio hivyo, anaendelea kukusanya point. Mimi nadhani misimu miwili ijayo Yanga anakuja kuchukua nafasi yetu Afrika. Naamini hicho kitu.
Mimi nikushukuru sana bwana Mchome Mapovu, endelea kuenjoy maisha bwana Mchome.
Msimu ujao raha ziko Jangwani na siwezi kuzikosa.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.